FIFA break, lakini kwa upande wetu Simba Sports Club tunaendelea na program ya mazoezi. Hapa napozungumza nawe, vijana wako mazoezini wakiendelea na mazoezi, tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe aidha 13, 14 ama 15 wa kombe la shirikisho. Mchezo huu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya tutaanzia nyumbani kwao Libya, na baada hapo tutakuja kwenye mechi ya marudio. Na kwa sasa tunaendelea na program ya mazoezi na tunakusudia kucheza mchezo mwingine wa kirafiki siku ya tarehe 7. Tutakuja kuambia mpinzani ni nani, na baada hapo ndo utakuwa mchezo wa mwisho kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tumeendelea na program ya mazoezi kwa sababu timu yetu bado inahitaji muda zaidi wa kuendelea kufundishana. Ndio maana umeona hatujavunja kambi wala wachezaji hatujawapa mapumziko, kwa sababu bado tunahitaji muda mwingi zaidi wa kuendelea kuisuka na kuitengeneza Simba yetu.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema kuwa golikipa wao Ayoub Lakred ni mchezaji pekee mwenye majeraha kwa hivi sasa, huku akieleza kwamba kiungo Fabrice Ngoma ameenda nchini kwao DRC kutatua matatizo yake binafsi.
Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi wengi. Ni mchezaji mmoja tu ndio mwenye majeruhi kwa maana ya Ayoub Lakred, na yeye atakuwa nje kwa muda mrefu kidogo. Hapa tulipo Ayoub Lakred hadi kurejea uwanjani si chini ya wiki 5. Kwa hiyo Ayubu unaweza hata ukamsahau mpaka atakapokaa sawa sawa. Joshua Mutale ambaye alikuwa na majeraha alishapona, na juzi kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal alipata nafasi ya kucheza, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wake. Tutamkosa mchezaji Fabrice Ngoma ambaye yeye ameomba dharura, ana matatizo ya kifamilia, na akaeleza kwa kuwa ni wiki ya FIFA basi walau apate muda wa kushughulikia mambo yake, na ameruhusiwa. Hivi sasa ameshasafiri, amekwenda kwao kwenda kushughulikia mambo yake, na muda si mrefu atarejea kuja kuendelea na kambi pamoja na wenzie.